Yes bwana, leo nazungumza na Mchome Mapovu hapa, tunaongea vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika soka, lakini pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, gusa button nyekundu hapo chini, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Niko ofisini kwa Mchome, kama unavyoona mabango ni mengi sana yajieleza hapo. Basi pointi ya msingi, endelea kuwa nasi. Bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Nataka nifahamu yeye ni moja kati ya mashabiki wa Simba waliofurahi au waliohuzunika, maana mashabiki wengi nimesikia jana wamefurahi, watu wanaulizia hizo sajili ambazo mmezisifia zimefanya nini? Mchome Mapovu, vipi kaka?
Bana, mi niko vizuri, nashukuru Mungu. Mimi bana, unafiki siwezi.
Unafiki huwezi.
Mi bana, jana nimeumia, yaani sijafurahi kabisa yale matokeo.
Sasa inakuwaje umeumia Mchome?
Kwa sababu Yanga ni mwakilishi wa taifa letu, ni mwakilishi pekee ambaye anaweza kuleta heshima Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha yeye kufungwa bana kimeniuma sana, sijapenda kwa kweli, yaani kwa kifupi sijapenda.
Sawa, Mchome, kwa unavyoiona Young Africans kwanza katika mchezo ambao umechezwa, wapi walikuwa na mapungufu zaidi? Maana walienda kipindi cha kwanza amepigwa goli moja, kipindi cha pili mapema tu.
Mapungufu ya Yanga ni yale yale, na naweza kusema walishindwa tu kutumia baadhi ya nafasi walizozipata. Ndio mapungufu kwenye ule mchezo niliyaona. Kushindwa kutumia nafasi kumepelekea Yanga kushindwa kupata matokeo mazuri, lakini kama angeweza kutumia nafasi, ina maana ilikuwa ni rahisi sana yeye kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukiangalia katengeneza nafasi nyingi kuliko Ahly. Yaani ni short, Ahly alikuwa anasubiria Yanga afanye makosa ndo amwadhibu. Yaani Ahly alikuwa hana mpango mkakati wowote kwenye ile mechi. Yaani alikuwa anasubiria Yanga afanye kosa ndo adhibiwe. Na Yanga alikuwa yuko vizuri sekta nyingi sana. Kimuundo, ukiangalia game plan, fitness ya mchezaji mmoja mmoja walikuwa wako vizuri. Kwa Ahly alikaa nyuma kama underdog akasubiri Yanga afanye makosa. Yaani kilichomsaidia Ahly katika ile mechi ya jana ni kumheshimu Da Young Africans. Like kama Ahly angesema tunabishana na Da Young Africans, angeadhibiwa sana vya kutosha. Ahly alimheshimu Yanga, akajua kabisa hapa naenda kucheza na klabu kubwa, klabu ambayo inahitaji nidhamu uwanjani. Tukipata nafasi tuitumie. Ahly heshima yake imempa matokeo mazuri.
Mchome, baada ya mchezo wa jana tukiachana nao, tumeona afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alichoandika ni kwamba Guantanamo Bay ndio kituo ambacho kinachofuata. Wana imani kubwa, wana matumaini makubwa sana kwamba wanaenda kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano. Hiko nakiona?
Yeah, of course, kwa sababu jana Yanga alikuwa ugenini na pale katika vile viwanja vya Waarabu bana, mambo yanakuwa ni mengi sana. Mambo ni mengi. Sasa wale Waarabu wakija huku Zanzibar, wale watarogwa. Yaani kwanza nitumie fursa hii kuwatumia salamu wananchi. Kama una babu yako mganga, mchawi, mshirikina ambaye unajua kabisa ana uwezo wa kufunga miguu ya Imam Mashur, kafunge.
Kwani jana amefungwa na Imam Ashur?
Imam Mashur ndo kiungo mpishi yule. Yule ndo chanzo cha kila kitu. Balaa lote kalifanya yeye. Amna, baada ya kutoka Damaro alikuwa free sana. Kwa hiyo kama una mchawi, una ndugu yako anajua kuroga, wakawaroge wale wachezaji, angalau waamke vibaya wasije vizuri. Ila vyovyote watakavyokuja Tanzania, sioni nafasi ya Ahly kupata sare. Unajua ukiangalia kundi la Yanga bado liko wazi. Ahly ataongoza kama kawaida, lakini Yanga lazima aende robo finali. Yaani hilo lazima, kwa sababu Ahly ana alama 7. Chini yake yupo Yanga. Ina maana huyu FAR Rabat na Kabylie atakayeshinda yoyote anakuwa na alama 4. Ina maana bado Yanga yuko kwenye nafasi nzuri. Kwa ina maana mchezo ujao ni Ahly hapo Guantanamo Bay Zanzibar, Amani pale. Ina maana kivyo vyote kilolote lazima Ahly afungwe.
Maana sasa hivi mahesabu ya Al Ahly ni kuja kupata sare pale Guantanamo.
Sasa sare pale hatoipata kwa sababu akiangalia balaa alilokutana nalo Tanzania itakuwa mara mbili, kwa sababu pale Yanga yuko ugenini na kelele za mashabiki wa Ahly, pressure ya mchezo, wamepata matokeo na Yanga akacheza vile. Akiwa nyumbani ule jamaa hawezi kutoka.
Lakini kwa quality ya Ahly umeiona ilivyo, Mchome?
Quality nimeiona ni ya mchezaji mmoja mmoja, sio timu nzima. Ukiangalia wachezaji waliokuwa kidogo wana ubora ni ule Trezeguet na Imam Mashur. Wawili tu nimewaona mule. Trezeguet na Imam Mashur. Na ukiangalia Allan Okello kacheza vizuri kuliko Imam Mashur kabisa. Kwa hiyo tuseme tu walikuwa na bahati, wamelala vizuri Ahly, wameshinda.
Lakini wewe umeona kitu ambacho kimetokea jana, watu wanauliza Depu yuko wapi, na maana watu walifichwa kule.
Yani iko hivi, game plan ya kocha ilikuwa sio kushambulia. Ukiangalia ameanza na viungo na walinzi kama 8 hivi. Yaani ukihesabu pale mabeki watano na viungo watatu, watu 8. Sasa Yanga hawezi kuwa anataka kushinda akaanza na mabeki watano. Ina maana ukiangalia game plan ya mwalimu ilikuwa kuzuia. Depu amefanya majukumu yake. Kwa hiyo atakayemsema Depu kwenye plani ya kocha ya jana anakuwa tu anamtafuta ubaya.
Lakini Mchome, kwa unavyoiona Young Africans unasema kwamba pale wanaenda kupata ushindi. Tukiangalia katika rekodi mara ya mwisho ni lini Young Africans amemfunga Ahly nyumbani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga ile sio Yanga hii. Unajua kila kukicha watu wanasajili, wanaboresha vikosi. Kwa usije ukahisi kwamba Yanga mwaka jana ndo Yanga mwaka huu, Yanga mwaka juzi ndo itakuwa ya msimu ujao. Vikosi vimeboreshwa Babu Ali. Kiangalia Yanga hata hajawahi kucheza ugenini kwenye kiwango bora kama jana. Yaani sio yeye mashabiki wa Simba tumetoka tuna
Yanga hii na ile ambayo ya Gamondi zote zilicheza dhidi ya Al Ahly, ipi ambayo unaiona bora?
Mimi naona Yanga iko vizuri zaidi. Haki ya Mungu.
Ya Gamondi ilifungwa ngapi, Mchome?
Yaani no matter what. Sasa kama ungekutana na Ahly hii kwenye hatua hii kule walikopelekwa, sio masiala. Yaani pale unaambiwa ukikaa dakika 5 bila jacket huko nje damu inaganda. Zani baridi ya masiala. Na wewe na Yanga wale wakija Ahly wachezeshwe saa 9 mchana kwenye jua kali. Swala panga muda. Nadhani CAF watoaga limit ya muda hapa kuanzia saa 10 hadi saa 1. Yanga wapange saa, kama watawekewa muda wa saa 9, wapange saa 9.
Ili wapate ushindi.
Kwenye jua kali wakawakimbize wale Waarabu. Wenyewe wapeleke kwenye baridi. Yanga na wenyewe wapeleke saa 9 mchana kwenye jua kali wakawakimbize.
Makosa gani ambayo pengine unaona Mchome hataki kufanyika kama ambayo yamefanyika kwenye mechi iliyopita?
Cha kwanza back pass. Back pass zilikuwa nyingi na hofu imechangia pia Yanga kupoteza. Pressure ya mchezo imepelekea Yanga kupoteza. Nadhani wakifanyia kazi hivyo vitu ni mapungufu machache machache.
Goalkeeping auone?
Goalkeeper yuko sawa. Goli alizofungwa Diarra anafungwa yote.
Kuna sehemu nimeona mtu kaandika, ni mchambuzi mkubwa, amesema kwamba goli la kwanza kwa standard ya Diarra kutakiwa kufunga.
Goli la kwanza ameshtukizwa Diarra kwa sababu ilipigwa ile cross. Kwa hali ya kawaida ile cross ilivyopigwa huwezi amini kama Trezeguet anaweza akapiga kile kichwa, kwa sababu mbele ya Trezeguet alikuwepo Mwenda. Ina maana Trezeguet kapiga kichwa nyuma ya Mwenda na mpira ukaenda straight. Kwa pale huwezi kumlaumu Diarra. Mwenda hakunyoka. Ina maana kama Mwenda angeruka amenyoka, ina maana angemnyima Trezeguet uwezo wa kuchagua engo na angeweza hata ule mpira kumgonga kichwani, lakini kwa kuwa Mwenda alijikunja akainama, ndio maana ilikuwa ni ngumu sana Diarra kuona ule mpira.
Lakini unaona kwa mara nyingi timu zetu za ukanda wa Afrika Mashariki, hususan hapa Tanzania, Young Africans, Simba Sports Club, mara nyingi magoli kama hayo ndio yanafunga.
Ni kawaida, si uzembe. Kuna uzembe. Yaani ukiona Diarra kafungwa basi kuna mtu kafanya uzembe. So Diarra yuko makini sana golini. Ni aina ya golikipa ambaye mimi kwangu namkubali. Lakini Ahly akirudi Bongo hawezi kukutana na kile kikosi alichokutana nacho kule. Atakutana na kikosi kingine ambacho kitakuja kumsurprise kiwanjani. Mimi namwamini sana Pedro.
Kikosi gani ambacho Mchome atakutana nacho wakati wote jana watu wamecheza?
Hawezi kuanza na back five tena nyumbani. Ataanza na backline wawili wale wale. Alafu pembeni ataweka namba 2 na namba 3 ambao watakuwa kama mawinga. Na atapanga kikosi cha ushindi, kikosi cha ushindi cha Yanga sio kile. Ile ni back five kujilinda zaidi. Yeah.
Kikosi cha ushindi kina nani? Kisa Pacome amekosekana.
Sasa wewe Yanga atokea lini akataka kushinda akacheza bila Pacome?
Amecheza jana, umemuona hapo fichwa.
Ingia sababu kukaenda tu kupunguza magoli kwamba wale Ahly wasiwe free sana kupanda. Na unaona baada ya Pacome kuingia game imebadilika, Yanga amepiga pasi, Yanga akashambulia. Ile ndio Yanga ya ushindi. Kwa hiyo akija hapo Guantanamo Bay atakutana na Pacome sasa. Mwenyewe mwenye kutaka ushindi. Atakutana na Yanga yenye kutaka matokeo. Kwa hiyo Ahly lazima aseme. Mimi naamini.
Unampa nafasi bado Young Africans kufuzu robo finali.
Mimi bado namuona kwa sababu alama alizonazo na ukilinganisha na kundi bado ana nafasi ya kwenda mbele.
Maana sasa hivi kinachoongelewa Mchome kwamba bado hakuna timu yenye uhakika kwenda robo finali.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Furaha ya mashabiki wa Simba ni kuona Yanga anafungwa. Hiyo ndo faraja iliyobakia. Lakini sisi kwa sisi Simba timu yetu ndo tayari tushakata tamaa. Na ukiangalia hata baadhi ya mashabiki jana tushasema sisi tushamaliza mwendo. Tunakamilisha ratiba. Kwa timu ambaye tulikuwa tunamuona ana uwezo wa kwenda mbele ni Yanga. Kwa Yanga akifungwa sisi tunashukuru, tunaona kwamba si wote tunabaki. Lakini sidhani kama Mungu anaweza akasikia maombi ya wajinga. Yanga amesajili vizuri, amewekeza na deserve kwenda mbele.
Sajili vizuri Mchome, ikiwa mashabiki wenzako wa Simba wanasema Yanga hajasajili vizuri.
Sasa utafanyaje?
Wanasema kwamba mmeleta mchezaji kutokea Uganda, ikiwa yani Young Africans imeleta mchezaji kutokea Uganda, ikiwa nyie Simba mna mchezaji kutokea Senegali, kwamba level tofauti
Ni tutaona sasa mechi ikichezwa. Mimi kitu ninachokuambia ni kitu kimoja, Babu Ali. Yanga alikuwa anaboresha kikosi. Ushanielewa? Yanga hajaenda kusajili kikosi. Alafu mimi ukiniambia habari za mashabiki wa Simba, mimi Babu Ali sikuelewi kwa sababu mimi mwenyewe ni shabiki wa Simba. Wale watu wana stress. Unajua Simba yuko sawa eh? Yaani uniambia mchezaji wa Senegali ambaye Libasegwe sijamuona kiwanjani kwa kweli, mimi siwe mnafiki. Lakini kwa umri wake kuja huko atakuwa na kiwango cha kawaida sana.
kwa level ya Senegal.
Kwa level ya Senegal mchezaji kwa kiwango chake nani, kwa umri wake kuja huko atakuwa na kiwango cha kawaida. Yaani ni shoti Yanga anaenda robo finali, tukubali, tujichekeshe, tufurahi hivyo, lakini Yanga lazima aende robo finali. Kwa sababu Yanga ana mechi tatu. Hata kama atafungwa zote na Ahly. Umeelewa? Bro, zile mechi zilizobaki zile za FAR Rabat na JS Kabylie, Yanga lazima ashinde hata mechi mbili. Katika hizo tatu. Yanga si mechi nne zimebaki. Mechi tatu lazima ashinde.
Moja ugenini,
Mbili za nyumbani. Ugenini mbili. Ugenini mmoja.
Anaya FAR Rabat.
Ana FAR Rabat. Kwa hiyo JS Kabylie atafungwa, FAR Rabat nyumba ugenini kule iko hana mashabiki. Kwa hiyo ana advantage Yanga ya kushinda.
Tumezungumza vitu vingi sana, tuachie comment yako hapo chini, lakini udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel. Wanakukaribisha sana pale Dodoma kisasa, na hivi sasa Brand Hotel bwana wanakukaribisha kwa sababu huduma zao ni nyingi ambazo zimeboreshwa kuanzia huduma ya accommodation. Unajua mwaka mpya unapoanza na mambo mapya, kwa hiyo bwana accommodation ziko vizuri kabisa na unasubiriwa wewe tu kwa ajili ya kupatiwa huduma bora. Lakini pia African food, international food kwenye restaurant yao ndio vitu ambavyo vinafanya Brand Hotel kuonekana wao ni bora zaidi. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha kwa wewe ambao unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Pia wana swimming pool kubwa na weekend wanakuwa na pool party pale, utaenjoy sana pale unapofika Dodoma. Dodoma hivi sasa inaingilika kwa njia zote, njia ya anga, njia ya barabara, njia ya reli. Kwa hiyo nafahamu kuna ugeni mwingi sana ambao unafika Dodoma pale. Kwa hiyo ichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata pumziko zuri, kwa ajili ya kuenjoy weekend yako. Kama leo basi pale panakuwa pamenoga sana. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.